Mama.
Mahaba za shule.
Nzuri.
Vipi? Mbona umemshika mkono?
Ah, huyu anajisikia vibaya tangia shule, anasema anaumwa tumbo.
Tangia shule?
Eh.
Imemwanza saa ngapi lo tumbo?
Sijajua mwenyewe.
Mbona nasikia harufu tofauti?
Ah, ungemuuliza mwenyewe hapo. Eh.
Mlikuwa shule kweli au kuna sehemu mlikuwa? Anauma kweli huyu?
Eh, tulikuwa shule. Anaumwa kweli tumbo, alisema linamuuma tumbo mwenyewe. Ah, mimi nikamua turudi nyumbani.
Mbona amekuwa tofauti? Ngoja nimwangalie. Una zigo? Aha, shida nini?
Jomba, kesho natoka.
Sasa kwa mpira gani unacheza?
Kesho nyama mtoto.
Yule mlimuona mzee, mlimuona ile siku ile?
Cheza hapo.
Sasa kafanya nini?
Fanya nini? Alichokifanya hujakiona?
Mpira sio beki.
Sio beki wewe kwanza professional yule.
Ile kutana beki kabisa.
Ah.
Ile kwa sio penalty.
Kwani chama nani? Chama professional.
Yeah.
Kesho tunapiga pale pale kwenye mshono mwanangu. Machoka wewe.
Subiri tuone kama mimi sitoki, subiri tuone.
Ah, nyama mtoto kesho.
Subiri tuone. Kwa mpira gani unacheza nini?
Mimi sina eh?
Kwa mpira gani unacheza nini?
Kesho mtoto, alafu kwanza kesho tunawapiga tatu.
Fupi.
Nini kile?
Kombe fupi kile kombe cha chai?
Ah, hicho hicho nasikia wewe.
Ah, kombe gani kile? Wewe.
Na kesho cheza.
Ulikuwa nikufunge, subiri nikufunge na hapa.
Kwa kesho
Kesho tena kesho matatu mwana tena.
Oya, vipi?
Yaani kama nakupiga mimi.
Ehe, niambie.
Cheza.
Unasemaje? Wewe ulipita wapi kwani? Mimi nakwambia uko usipite huko zesheni huko. Ah. Wewe mpita sehemu hiyo, mimi nilikwambia upite hiyo babu. Sasa mimi nitakuelewa kwa vipengele hivyo unavyoniletea. Ah, mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa yani. Wewe mazingira yangu si unajua yalivyo? Ah. Oya, uko maeneo gani kwanza? Na timba hapo nisubiri hapo hapo tuje kuelewana. Ah, mambo gani ananiletea mwanangu?
Vipi demu mzee?
Ah, si yule bwana mdogo eti nimemtuma mzigo tokea muda. Eti ananiambia sijui kakamatwa maeneo gani, unaona ananiletea mambo ya ajabu yule dogo.
Wewe unako.
Eh? Mazingira yenyewe mizigo yenyewe mwenyewe mnajua maisha afu toka hapa anazunguka anajizungusha zungusha kabi harusi.
Mzigo gani kwani mwanangu?
Mazingira yetu wewe mwenyewe tunajua.
Usi.
Ah, huruma sio malezi.
Kwa kweli tutafuze, unaona kupenda wala wewe.
Sema nini? Udogo anatafutia mimi lawama. Ninavyoona. Sio wengine tushachoka matukio ya ajabu haya. Ananitafutia lawama.
Kwa nakwambia vipi sasa?
Ndio nimemwambia hapa nisubiri hapa alipokuwepo. Mzigo eti kashachukuliwa eti kakamatwa yani.
Sasa ndio wapi mwanangu?
Aya, niambia kaa shangazi ananiongelea ongelea utumbo yani. Huyu anacheza michezo, nishamjua.
Wewe dogo anakuletea michezo.
Anacheza michezo sasa, ngoja mimi nimuonyeshe action.
Wewe mwambie
Anijuze.
Fanya kweli huruma sio malezi.
Oya, mimi mwenyewe nimevurugwa vibaya mno.
au sio?
Eh, subirini. Mtasikia tu.
Wewe unamfuata
Oya. Mtakuja kunitoa kituoni.
au sio?
Kuna kitu mimi nataka nikuulize.
Kitu gani?
Kwani baba yangu yuko wapi?
Mimi nikajua unauliza kitu cha maana. Kumbe baba yako. Sikwambia wewe baba yako alishakufa.
Mimi namtaka baba yangu.
Baba yako alishafariki. Nikwambie mara ngapi kuwa baba yako wewe alishafariki?
Hata wewe mwenyewe na baba yako.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Mimi namtaka baba yangu.
Baba yako alishafariki we mtoto. Usitaki kunipanda kichwani. Kila siku baba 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 baba. Si nilikwambia baba yako alishafariki?
Baba angali angekuwepo ningeenda shule. Na sifanyi kazi yoyote naondoka.
Unaenda? Wewe. Kwa hiyo unataka kunipanda kichwani we mtoto eh? Huyu mtoto mbona anataka kunipanda kichwani?
Nani?
Nifungulie.
Pita, mlango uko wazi.
Hivi Kevi, hivi unanichukuliaje kwa mfano? Huu mwaka wa tatu toka umeanza mapenzi yetu. Hujaenda kwa wazazi wangu kujulikana. Hata nikwambie tuende kwa ndugu yangu, hata mmoja wakakujue hutaki. Hivi una mapenzi kweli na mimi wewe?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini tuongee.
Haya, niambie. Mapenzi yetu mpaka sasa hivi hautaki kwenda nyumbani kujitambulisha. Hutaki nakwambia uende nyumbani wakakujue, hutaki hata kidogo. Hivi unanichukuliaje Kevi mpenzi wangu?
Sasa unavyosema nakuchukuliaje wewe unanielewa, lakini mimi ninavyokuambiaga kila siku. Mimi nakwambia mimi maisha yangu yenyewe unaona sina hela, sielewi. Mazingira yangu yenyewe unayajua kabisa sasa hivi.
Kevi wewe umezidi, sio kama hela upati, hela unapata, lakini sema ndo unaendekeza starehe nyingi.
Sasa nyumbani kwenu mimi naendaje? Naenda mikono mitupu.
Hivi toka mwaka wa tatu unashindwa kuweka hela kidogo kidogo kaenda kujitambulisha nyumbani. Mimi ni binadamu. Naweza nikapata na tatizo huku nipo kwako nalala, kesho utanipeleka kwa nani mimi?
Nisikilize. Yaani wewe unapoongea, yaani wewe shida yako umekasirika, umejaa au vipi? Shida yako unatakiwa unisikilize afu unielewe. Mimi ndo naongea, mimi ndo nina uamuzi, si unajua? Mimi siwezi nikaishi na mtoto wa mtu afu wenyewe, si unajua mazingira yangu. Alafu siwezi nikaenda nyumbani kwenu mikono mitupu, lazima niwe na pesa. Afu pesa.
Kevi, miaka mitatu unashindwa kujisolve ili upate hela ukajitambulishe. Mimi ni mtoto wa watu, nalala hapa kila siku. Naamka. Je, ikitokea hapa mimi napata tatizo utanipeleka kwa nani Kevi?
Hapana, wewe si unaongea tu hujui. Shida sio mtoto wa kiume, shida ni vile sina pesa.
Sio kama sijui Kevi, unaniumiza sana, unanitesa. Mimi sipendi hiyo tabia yako.
Sasa mbona hivyo sasa?
Sio mbona hivyo, mimi naumia sana.
Wewe sasa ndo unaondoka? Wewe.
Ehe, mdogo wangu leo tunakula ugali tena.
Tutapata ugali dadangu.
Jana tumekula ugali.
Kula hizo tule nini?
Na leo tena. Kwanza kwa mimi ugali nimechoka.
Basi tutakula wali.
Wali eh? Sawa. Na mboga gani? Maana tukiagiza mchele kilo moja sina tutosha watatu.
Inatutosha.
Na samaki.
Alafu samaki dagaa mchele.
We na daga mchele tena? Daga mchele na nani na wali? Tanunua samaki kama samaki.
Afadhali. Maana dagaa mchele mimi nakifua.
Daga mchele na wali mdogo wangu. Haya sawa. Ehe, mchele tunaenda kununua wapi?
Kwa Mangi.
Wewe juzi ulinunua wapi samaki?
Kwa Mangi.
Ulinunua kwa Mangi? Ni mzuri eh?
Wewe uliuonaje?
Mzuri kweli.
Liana, niletee simu yangu ndogo.
Abe?
Tumwagize huyu aenda kaangalia hapo nani mchele kilo 1.
Alafu mwambie ende pale kwa Mangi, pale mchele wake ni mzuri kweli.
Kweli ule wa juzi ulinunua wapi?
Kwa Mangi.
Basi tumwagize hapo.
Sawa.
Sasa mbona unakaa huko nyuma nyumba vipi? Unataka tukuagize?
Hamna.
Tatizo ni
Hamna tatizo.
Alafu mbona kama kanuna?
unaumwa?
Hapana.
Tatizo ni
Mama, si nilikwambia mimi namtaka baba yangu.
Kucha.
kashaanza kuchangamka.
Kumekucha.
Mbona mwelewa mwanao?
Hata simuelewi.
Sasa mbona unaanza kutuvuruga eh?
Wewe umetumwa mchele au masuala ya baba?
Ndio mimi namtaka baba yangu.
Sasa baba, huyo baba yako angekuwa anakufahamu kuwa ana mtoto huku, si angekuja kukuchukua?
Mimi namtaka baba yangu.
Wewe unamuelewa huyu mwanao?
Yaani swali lako mimi inanikera, naona nikunda kapia na kofi.
Maanake nyie mmenikaisha nyumbani kama mfanyakazi, hamtaki kunipeleka shule.
Kwa hiyo unataka kusoma.
Ndio
Sasa unaenda wapi?
namtaka baba yangu. Kama hivyo silali hapa nyumbani, naenda kwa bibi yangu. Baba yangu angekuwepo angenipeleka shule. Mimi namtaka baba yangu.
Huyu mtoto huyu kulikoni kwani? Wa mtoto wewe? Hey.
Sasa mi nipo hapa huku nanilii huku kwa Mkolemba huku nakusubiria hapa kwa mama Kijacho hapa hapa hapa. Basi fanya haraka, maana najua sio muda nataka nitoke, afu na mzigo wako nataka nikupe. Kwa jitahidi uwahi hapo.
Dada, mimi nakuja.
Na unaenda wapi? Umeshaanza. Mdogo wangu kuwa makini. Si unajua unasoma wewe. Yaani kuwa makini. Unakoenda uwe na makini. Mimi sitaki kazi ya kupelekana polisi. Si unanijua tena hali zetu zenyewe ndio hizi.
Nimekuelewa dadangu.
Kwa hiyo uwe makini sana na unachokifanya. Sitaki mada zingine tena za kwenda kushtakiana huko.
Najua mimi ni mtu mzima. Najua mimi ni mtu mzima.
Basi sawa, uwahi kurudi.
Namwambia asisahau kwenda kuna mchele huko.
Anaenda, asipoenda utakuja ushughulikiane naye wewe nani mamake mdogo.
Asijizime data. Haya.
Uwahi kurudi huko unakoenda.
Sawa.
Kanjunju. Mambo nzima vipi? Karibu kaa. Sogea sasa hapa, mbona kaa mbali? Ehe, vipi nyumbani wazima?
Wazima.
Na dadako naye?
Ajambo, wazima kabisa.
Sasa nikwambie tu ukweli, sitamani kuona ukiteseka. Kwa hiyo yani kuanzia sasa hivi nasubiria mitihani yako ikikaa sawa, umefaulu vizuri, umemaliza shule, nategemea tu tukaishi sehemu nyingine. Sitaki tena uteseke, sitaki ukae huko. Unamchukua dada yako, chukua na wewe, tunaenda kuishi sehemu nyingine. Sitaki nione ukipata shida yoyote. Kwa hiyo tambua kuwa nakupenda sana, sipo tayari kuona ukiteseka. Sawa,
Sawa.
umenielewa?
Nimekuelewa.
Hata hivyo nina mzigo wako hapa, maana uliniambia una shida na pesa, kwa hiyo nimekuja nayo hapa, nitakupatia baadhi ya vitu uende ukakave nyumbani. Sawa? Ngoja basi. Yeah. Kwa hiyo hapo, kama kutakuwa na shida yoyote nyumbani, tatizo lolote, usisite kuniambia, niambie kwa wakati. Nimekupatia simu, naona unitafute muda mwingine mpaka nikutafute mimi. Kwa hiyo shida yoyote ikitokea niambie, nitakava. Sawa?
Sawa.
Pesa hii hapo, nenda nayo nyumbani, ila dada usimwambie kama mimi ndo nimekupatia. Kwa hiyo utajua mwenyewe utajitetea vipi. Mimi majukumu yangu hapo nimeshamaliza, sitaki tena makelele, sitaki nini, ila ishi nayo. Tambua kuwa kidume kishapenda, kwanza tena kikishapenda, jogoo akishapenda tena, yani popote safi tu, au sio?
Mm.
Ndio mimi hapa. Sawa, kwa naondoka
Eh.
basi. Poa.
Asante.
Ah, poa, ufike salama. Abuju buju. Bye.
Kwaheri.
Yaani kusema ukweli, huyu binti nimetokea kumpenda sana, mpole, mstaarabu, ana heshima, japokuwa shule ndimu, lakini mimi ndo nishanasa tena mtiba tena si lolote tena pale jamani. Ah.
Eliana,
Abe,
njoo nikuagize. Wewe mbona umejifungia humo ndani? Si tumekwambia tunakuagiza dukani ha? Eh? Tunakuagiza dukani.
siendi.
Kwa nini?
Sisi mtaki kunitafutia baba yangu.
Kwa hiyo leo hauli, unashiba kwa ajili ya babako, si ndio?
Nakula na siendi dukani.
Ah.
Yaani mnanituma kwa dukani kila siku, mnifanya kama mimi mfanyakazi wenu. Ni hamuendi. Miguu kasi Mungu kawabariki wa kutembea, kwa nini msiendi?
Kati ya sisi na wewe mtoto nani? Na anayestahili kutumwa nani?
Nastahili kutumwa wote kwa sababu wote ni binadamu.
We mtoto wewe. Sitaki kutupanda kichwani. Haya, shauri yako.
Mpige hata mama mdogo mwenyewe simuogopi.
Halo.
Na mkali.
Wewe nawe mbona uko huko unachelewa kurudi? Uje sasa huko. Maana mwanao mwenyewe huyu kichwa ngumu, haelewi la kuambiwa, kagoma kagoma. Na wewe nao unachelewa kurudi. Bwana fanya haraka bana. Haya, fanya haraka basi. Sawa.
Mbona umechelewa hivi?
Dada, dakika 2 tu.
Dakika 2 umeenda dakika 2 hizo.
Dada naye.
Haya, mwanao huko kagoma kwenda dukani. Sijui unafanyaje.
Kagoma kwenda dukani?
Kagoma mwanao.
Liana.
Abe.
Njoo.
Huyo mtoto huyu. Wewe mwache.
Baba ulizima data eh?
Hapana.
Wewe ulitumwa nini?
Mchele.
Upo?
Sijaenda.
Kwa sababu gani hujaenda?
Kwa sababu hamtaki kumtafuta baba yangu.
Wewe. Sikia mwanao. Kwa nini umemkatalia mama yako na dukani kununua mchele?
Kwa sababu mimi nataka kunionyesha baba yangu hapa, baba yangu angekuwepo ningekuwa nishaenda shuleni.
Wewe. Nimekwambia kanunue mchele, sijakwambia masuala ya baba mimi hapa.
Siendi, siendi.
Umeona mwanao?
Yaani wewe, we mtoto wewe. Yaani unataka, yaani sijui unataka kuonekana wewe ndo sijui mkubwa hapa kwenye nyumba hii, sijui namna gani bwana wewe. Taka kutupanda kichwani nitakuja nikukanyage kanyage.
Hata mkinipiga siendi dukani, namtaka baba yangu.
Mimi nakumfumua huyu mwanao na maneno yake ya shombo haya.
We mtoto. Wewe.
Hivi kile kina akili gani?
Mimi nipigeni tu mnitese, mkiniua si basi.
Hebu njoo. Yaani huyo mtoto huyo.
Fumue vizuri kwanza.